Na mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha, siku hii ya leo United Opposition wakiongozwa na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i na viongozi wengine wa opposition wako upande wa Meru. Mtazamaji wangu, hii ni ngome ya kisiasa ya naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, na nataka kwenye hii video, hata kabla siendelea kuzungumza zaidi, kwanza ni kuoneshe vile viongozi wa upinzani wamepokelewa upande wa Meru, mtazamaji wangu, na maelfu ya wafuasi wa Rigathi Gachagua upande wa Meru. Mtazamaji wangu, hii inaonyesha wazi kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, mtazamaji wangu, atakuwa na kibarua kigumu kuweza kuwaconvince watu wa Meru kuweza kumpigia kura Rais William Samoei Ruto mwaka wa 2027 kama reception ya Gachagua na Kalonzo Musyoka na hiyo timu ya United Opposition iko namna hii. Kwanza tazama, alafu tuendelee kuzungumza.
Hapa Igembe North watu wa nyumbani wanaumizwa na magaidi. Kwa nini Harambee? Unajua vile aliniambia? Ati wacha nisaidie watu ya rais kwanza, ndio alinipatia kazi. Mimi nikamwambia Kindiki, huyu rais alipewa kiti ya kiti. Kwa nini huwezi kuja hapa nyumbani usaidie watu ya Igembe wanauawa kama kuku na mabadia? Mimi nataka nitangaze hapa, sisi tukichukua serikali ndani ya siku 100 tutaweka kambi ya GSU hapa Igembe ya kulinda watu wetu. Harambee! Harambee! Hata wiki iliyopita deputy principal hapa Isiolo, mtoto wa Igembe ameuawa. Juzi siku mbili iliyopita watu ya Igembe wameuawa. Hii mauaji lazima ifike mwisho. Na wewe Kasongo na Soprano, msikuje hapa kuambia watu ya Igembe mnatafuta kura saa ile wananchi wanauawa kama kuku na muwezi shughulika na mambo ya mauaji. Harambee! Kasongo aende asiende? Wacha nisikize ground, si ndio? Chama yetu ni gani? Ndio ya Maoka Maore, ndio ya Mithika Linturi. Mnajua chama yetu ni ya kusikiza nini? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP. Wacha nisikize ground hapa. Antu betu, munasemaje? Ati munasemaje? Ati murauga atia? Ate hapa ni one term. Hapa ni one term. Wacha nione watu ya one term, one term, one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya Singapore, wewe adui ya watu ya Igembe. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nauliza watu ya Igembe North, hasara tumeenda kwa Kasongo ni wasaliti ya jamii yetu, si ndio? Huyu Seneta Kathuri Murungi ni adui ya watu wa Meru, ni msaliti ya watu wa Meru. Seneta Kathuri aende asiende? Wangapi wanasema seneta aende? Hapa nyumbani Mama Kairemia women rep ni mtu ya Kasongo, ni msaliti ya jamii. Huyu Mama Kairemia aende asiende? Wangapi wanasema aende? Huyu mbunge wa hapa anaitwa Taitumu ni msaliti, si ndio? Huyu Taitumu nilimuita nikiwa ofisi, namwambia twende na kwa Kasongo tumwambie watu ya Igembe wanauawa. Akasema yeye akiongea mambo mingi hatapewa pesa na Kasongo. Kazi yake ni kutafuta pesa kwa Kasongo na pesa kwa Soprano. Yeye anashughulikia tumbo yake. Watu ya Igembe North, huyu Taitumu lazima akuwe one term. Taitumu aende asiende? Taitumu aende asiende? Wangapi wanasema Taitumu aende? Mimi sijui mtapiga kura namna gani, lakini mimi kama kiongozi wa jamii ninajua Maoka Maore ni mwanaume kamili, ni mwanaume kamili ya kusimama na watu wake. Harambee!
Maoro ni mwanaume si mwanaume?
Zaidi.
Anatosha atoshi?
So mtazamaji, hiyo ni United Opposition wakiongozwa na Rigathi Gachagua ambaye mtazamaji wangu ndio kiongozi wao mtazamaji wangu, na nimekuambia kwamba Profesa Kithure Kindiki atakuwa na kibarua kigumu sana mwaka wa 2027 kuconvince watu wa Meru County na watu wa Mlima Kenya kwamba wampigie kura William Samoei Ruto kwa awamu ya pili, kwa sababu inaonekana kwamba kulingana na vile mambo yanaonekana, inaonekana kwamba watu wa Mlima Kenya na watu wa Nyanza ama watu wa Mlima Kenya wamesha move on na wamesha decide kwamba mwaka wa 2027 William Samoei Ruto atakuwa one term.
Apewe asipewe? Ainuliwe.
Na sio maneno yangu, ni nafikiri nimekuchezea hizo video umesikiza mwenyewe. Wanasema one term, mtazamaji wangu, na unajua kuna watu walikuwa wanasema kwamba William Ruto bado atafanikiwa kupata 60% ya kura za Mlima Kenya, kwa sababu sijuzi tuliona by election ambayo ilifanyika na Wamuthende akamshinda Karish. Lakini kitu ambacho umesahau ni kwamba Karish alikuwa anashindana na Wamuthende na wote ni wa kutoka huko. Haimaanishi kwamba mtazamaji wangu Karish alikuwa anashindana na William Ruto ama Wamuthende alikuwa anashindana na William Ruto. Kama Karish angekuwa anashindana na William Samoei Ruto direct, I'm very sure kwamba William Samoei Ruto angeenda nyumbani, lakini kwa sababu wale ambao walikuwa wanashindana ni watu wa hapo, ndio maana uliona hivyo, na nilikuonesha historia ya huko, huwa hawachukui chama ama wanachaguanga yule kiongozi ambao wanataka. Lakini tukiongea ukweli wa mambo, tukifika mahali kwa president haitakuwa ni kibarua rahisi, na nafikiri hata William Ruto anajua kwamba atakuwa na kibarua kigumu sana kuconvince watu wa Nyanza, watu wa Mlima Kenya waweze kumpigia kura vile walifanya mwaka wa 2022, na ndio maana uliona alikimbilia Nyanza region kwa sababu anajua kwamba Nyanza region ndio watu pekee ambao wangeweza kureplace zile kura ambazo atazipoteza upande wa Mlima Kenya. Bahati mbaya baba Raila Odinga akakufa na huyo ndio alikuwa tegemeo William Ruto. So mtazamaji wangu, sasa alipokufa mtazamaji wangu William Samoei Ruto sasa amebaki hana uhakika kama watu wa Nyanza region watampatia, na huku Mlima Kenya wameshaharibu kwa sababu watu huko wameshamwambia kwamba one term. So 2027 itakuwa William Samoei Ruto atakuwa na kibarua kigumu sana ya kutafuta vile ataweza kushinda kiti cha urais kwa awamu nyingine, mtazamaji wangu, ukizingatia kwamba mwaka wa 2020 na mtazamaji wangu, mwaka wa 2022 alisaidiwa sana na watu wa Mlima Kenya kushinda kiti cha urais, kwa sababu kama sio hao walijitokeza vile walijitokeza asubuhi na mapema wakiwa wanataka kumpunish former President Uhuru Kenyatta aende nyumbani, nafikiri kwamba leo hii Raila Odinga angekuwa president na sio William Samoei Ruto. Lakini sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na hii mambo ambayo yanaendelea upande wa Mlima Kenya? Vile Rigathi Gachagua anapokelewa upande wa Mlima Kenya, unafikiri William Ruto atapata nafasi mwaka wa 2027 kwa awamu nyingine, ama unaona kwamba kweli atakuwa one term president? Hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba kama ni mara yako kwanza kututazama, uchukue sekunde yako moja ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana notification bell. Tukiachia video kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipokea. Mimi najua kama Jtany na hii ni Jtany Daily Politics. Usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.